Atoe Simba Simba kwenye ukweli.
Mgunda.
Yaani atoe ushabiki wa kisimba Simba kwa kutegemea ipo siku nitaitwa nikamsaidizi. Aweke awe serious na ukocha wake. Ilika kwamba kocha wazawa katika kocha aliocheza mpira Tanzania anayejua Mgunda, na ndio maana Okello alipopiga lile goli alishindwa kupiga makofi tu, lakini kila mwenye macho aliona Mgunda alichosikitika, kafungwa goli ambalo uzanii kama utafungwa, uzanii mpira kama utapigwa, hata yule beki amepigwa chenga akuzania kama atapigwa chenga vile. Hiyo ndio Okello kaka. Magoli yale ya Okello yatafuta duniani nchi tatu tu,
Chigana chigana.
Uingereza, Spain, Tanzania, Yanga.
Haijafika.
Nini?
Haijafika.
Hajafika nini?
Hayo magoli.
Magoli kama yale
Yanapatikana amefika.
yanapopatikana.
Basi.
Kwanza Lamari wa Barcelona ambao pacha na Okello. Si umeelewa vizuri? Pili, nenda Uingereza. Wapo mafundi wanapigaga magoli kama yale, mtu anakwenda kulia kushoto kaenda. Goli lile Chama afungi.
Afungi.
Serious nakwambia. Goli lile pale Chama afunge sababu huwezi ukapiga chenga vile kwa viungo vyako vigumu.
Kumbe
Sasa utaniambia tena Chama kawalaini, Chama karudi tena. Ah, jamani.
Chama kawaka tena.
Namba hiyo Chama ni namba hiyo ya Nyerere. Yaani Chama umri wake ni sawa sana namba hiyo kutokea ya Nyerere. Okello ni namba F. Sasa different hapo.
Sasa kwa hiyo furaha yako ni ipi sasa kuja wa miamba hiyo kwa sasa?
Mimi furaha yangu kwanza kusikia Aziz Ki anarudi. Aziz Ki bahati yake ipo Yanga. Kama unavyoona Chama bahati yake ipo Simba. Aziz Ki kiukweli yani bahati yake ipo Yanga. Na kama atarudi Yanga atakuja kuonyesha kama yeye kweli alifuata nini. Sio, umeelewa? Imemkuta maswaiba kule, wapo kwenye mechi, waasi wameingia na mabunduki yao, fujo fujo, lazima amaki kupata urudi nyumbani. Na uwezo ukampeleka nchi yote hapo kimwambia, atakwambia Tanzania.
Basi.
Jangwani. Na avosikia uwanja unatengenezwa, we huku huku lama arudi. Na kurudi kwa Aziz Ki msiba kwa jirani.
Kivipi?
Sasa mshabiki gani wa Simba apenda Aziz Ki arudi? Yoyote hata baba yako muulize.
Wanahofia ile madongo.
Ah, mimi nakwambiaje? Mimi hapa mimi bila shaka nakwambia na mwenyekiti wangu hapa.
Wanahofia ule
Na mwenyekiti wangu hapa. Simba chinja huo huyo. Na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, Simba chinja huo. Huyo siku ukimuona wewe utacheka tu maanyu. Muulize Aziz Ki anarudi. Aziz Ki anarudi. Umefurahi vipi? Alafu nitafute nipe jibu.
Niliongea naye kuna siku akwambia hamna kitu pale kae.
Wewe huyo kaongea kwa kujibu tu kwa mdogo wake. Hakuna kiongozi yoyote Tanzania hii wa Simba au wa serikali, nje ya serikali, akiwa mshabiki wa Simba asikie Aziz Ki anarudi, alafu kuna Okello au na furaha, mama yangu mimi naondoka nchi hii, hata bila hela naondoka.
Kwa kumalizia sasa kuhusiana na Fadlu.
Nitajita kama Marekani nichukue mpeleke huko Irani tu kwa nguvu. Kwani refugees sipo? Unasemaje mzee?
Vipi Fadlu?
Fadlu huko ndo ani mama. Unajua kaka, nikwambie kitu hiki kimoja, ukae uelewe. Ukae uelewe. Ukae uelewe. Yaani aliyekuwa mpenzi wako mfano, kwa mfano aliyekuwa mpenzi wako kwa mfano, haijalishi jinsia, anakuwa leo ni mke ama mume wa adui yako, inakuwaje?
Mpenzi wako. Hiyo mbaya hapo anakuja kiundani kabisa. Wewe noma hapo.
Inakuwaje? Atatupa siri zote yule.
Yaani unakaa kwa mashaka mashaka.
Aje, unajua katika kosa ambayo Yanga tulilifanya hakuna kama kumchukua Chama. Mimi nasema hili iko kosa kubwa sana. Sema tukujua tu ushabiki, lakini hakuna kosa kubwa Yanga tulilifanya msimu huu kama kumchukua Chama.
Mungu atusaka.
Ameondoka na siri zote. Serious nakwambia. Kasoro tatu au nne tu zimemshinda kujua engineer anafikiria nini. Umeona?
Ndio.
Garibo anafikiria nini? Soma. Arafat anafikiria nini? Msemaji wetu dogo Ensa Boy asiyekuwa na shaka, asiyekuwa na tatizo. Aitwa nani huyu? Waje na kakaangu huyo, Ali huyu.
Kamwe.
Ali Kamwe. Yaani Ali Lamir Kamwe. Yaani mpaka kwenye usemaji Yanga kama Barcelona. Yaani mpaka usemaji, msemaji wa Yanga ukimtazama jinsi anavyoongea, chukua speech za msemaji wa Barcelona, utamuita mwenye Ali Lamir Kamwe. Anapiga chenga za mdomo kama Okello. Wala anawakera. Hamna kwa life, huyo sio kuficha.
Ali Kamwe anapiga chenga za mdomo.
Anapiga chenga za mdomo huyu dogo Ali Kamwe kama Okello. Kwa hiyo ukisema Lami ni Okello, sema Lami Ali Kamwe. Sio, umeelewa vizuri? Leo nimeamua kumpa ukweli.
Na katika watu wanaowakera wapinzani, huyu jamaa anawakera. Ile haki ya Mungu anawakera udogo. Ukisema tunajua hayo.
Ana upakoma kutosha mdomoni.
Anakwambiaje? Yaani mimi sikongopei. Mwanzo niko stoi sifa zile, namsoma mtu kwanza. Kwani Manara si nishampa sifa? Si nishasema namkubali, lakini huwa namfuatilia mtu hatua hadi hatua. Hata akisema nyie mashabiki wewe, pote yake yeye. Nyie mashabiki si hivi, sisi hatujali.